Guys, welcome back to the Ivano TV, guys. In case you are new to our channel, please we urge you to subscribe. So guys, kuna kitu nataka kuwaambia Wakenya wenye wako Gulf, especially in Saudi Arabia. Guys, wewe ndio unajua ile kitu yenye ilikutoa kwenu. Na kitu ingine yenye nitasema, don't be afraid of your kwenu vile kunakaa. Ati unaenda Kenya haujafanya kitu, unaenda Kenya hauna pesa. No. Just do what it makes you free. Don't do what other peoples want you to do. Don't try to copy what others are trying to do. Na kuna watu wananiuliza, Ivano, ni kweli kurudi ni vizuri kurudi kwa the same house? Mimi I have an answer for you. Usisikize yale maneno marafiki zako watakwambia. Niliwaambia kuna marafiki wengi ambao ni wanafiki. Utacheka na wao, utafikiria ni watu wanakutakia mazuri, utakuwa unaona wakitaka kukua close na wewe, lakini wanakuchimbia kaburi. Amini usiamini. So wewe ndio unajua ile shida ilikutoa kwenu, wewe ndio unajua ulienda kutafuta agent kwa nini. So guys, kama unajua ulipata boss mzuri, ukiangalia pale kuna demu anaitwa Gianna Fortune, kuna watu wengi sana wenye kuna Faith na Moyo. Mi najua watu wengi sana wenye wamerudi the same house. So guys, kuna kitu nataka kuwaambia mimi na itawasaidia. Kama unajua ulipata boss mzuri, anakulipa kila mwezi, anakulipa, unakula vizuri, hmm? Wachana na mambo ya makelele, hata kama anakukelelesha makelele, it doesn't matter guys, as long as ni watu wanakulipa, watu wenye hawashindi kukufuatilia, wanakwambia oh, mbona hapa kuna uchafu, mbona hapa hujaosha. Guys, stick with that boss. Siku hizi maboss ni vingumu kupatikana na mnasikia mshahara imerudi ime reduce. So kama unaenda Kenya na unajua unaenda na kitu inaitwa re-entry visa. Re-entry visa ni kumaanisha utarudi kwa huyo mwajiri yako. Maybe kama umemaliza contract. Please, my fellow Kenyans, usisikize maneno ya watu. Mimi naambianga mtu afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye hujui. Afadhali huyo boss wako hata kama anakulipa 1000, 1200, 1300, 1500, shikilia huyo boss. Shikilia huyo boss. Na mtu anaongeanga na watu wasiogope. Guys, wacha nikwambie, tangu nifike Kenya watu wamekuwa wakinipigia simu, nimekuwa nikisaidia wasichana hivi. Kuna mmoja alikuwa Lebanon. Imagine alikuwa tu anaogopa agent wake. Huyo msichana alikuwa mgonjwa, kifua ni mzito, hawezi hata kufanya kitu. Akiongea mpaka alikuwa ananitumia voice vile alikuwa anakeleleshwa. Bear in mind, huyo msichana alikuwa anaogopa agent wake. Ananiambia, "Ui Ivano, sitaki kurudishwa kwa ofisi. Huyu agent anakuanga mkali." Hmm? Guys, nilichukua simu yangu nikampigia huyo agent na landline. Nikamwambia, "Do you know so and so? Do you know alienda Lebanon lini? Do you know what she has been doing?" Imagine anainua shushu peke yake, shushu mpaka hiyo picha niko nayo, but I can't share it here due to mnaelewa hizi mambo. Mshushu mkubwa alikuwa anampindua peke yake, mpaka ananiambia mgongo, kifua, kila mahali anasikia uchungu. Yeye ndio anapika, yeye ndio anafanya cleaning, yeye na huyo watu wakikuja huko wasichana wake wanampigia makelele. Oh my God guys. The moment nilipigia huyo agent nikamwambia, "Please, kama unataka peace, wacha huyo msichana arudi Kenya atibiwe, hata asitibiwe Lebanon." Hmm? Nilimwambia hivyo and that is what he did. Ni mwanaume anaitwa Mutunga na akamrudisha, wakamlipia ticket although hajalipwa for 2 months, lakini yeye ameniambia sasa vile amefika Kenya. Lakini mimi ile kitu yenye nilikuwa nataka juu aliniambia nimsaidie afike Kenya na hataki tena kurudi Lebanon na hataki kubadilisha nyumba. So that is what I had to do guys. Nikampigania mpaka akafika Kenya. Hmm? Aya, kuna mwingine pia sijui alikuwa wapi. Unajua guys, mimi nasaidianga watu lakini nasahau.
Watu ndio huwa wananipigia wananiambia "Aki Ivano, asante, sijui nini." Unajua mimi sipendangi kuanika mtu like nikisaidia mtu namwanika nasema oh bla bla bla, hapana. Hmm? So guys, what I was trying to say is kama ulipata boss mzuri, shikilia huyo boss mpaka ukamilishe zile miradi zako zenye unafanya Kenya. Na kama kweli umekaa Saudi Arabia miaka 2 hata una kitu, maybe uko na 100K, uko na 200K, don't be afraid of kukuja Kenya. Kuja Kenya, bora umefika ukiwa mzima, ukiwa mwenye afya, eh? Kuja Kenya, at least ona watu wako, ona vile climate ya Kenya inakaa, hujavunjika miguu, uja nini macho, uko sawa, uko physically fit, eh? So you guys msisikize maneno za watu ati mtu anakwambia huu usirudi hiyo nyumba, unajua wataenda kukuua sijui nini. No, just follow your heart guys. Kuna watu wengine hawataki kwa sababu wanajua uko mahali pazuri, wanataka kukuharibia, hmm? Mimi najua watu guys, mimi I've dealt with so many people. Kuna watu wanataka kukuharibia, eh? Na kama mnaonanga kama ni mchezo, siku moja hebu mjifanye mko kwa shida, au watu wenye mnatumianga pesa hapa Kenya hawatawatolea shilingi ya ticket, watajifanya hey, nyinyi mnacheza na watu. Hata huyo mamako saa hii, kuna wamama wengine wazuri like my mom, she's amazing, she's saa hii mimi hata nikiwa na shida siwezi ambia mamangu juu ata faint, ataanza kusikia vibaya, eh? Yaani atakuwa ameumika moyo, lakini kuna wazazi wengine hmm? Wana roho chafu. Mtu ni mtoto wake lakini anamuongelesha vibaya, eh? Ati unanitumia 30K nifanye nini nazo Kenya? Saa hii maisha imepanda, 30K tunapeleka wapi? Na imagine hiyo pesa ndio unalipwa zote, unalipwa zote, unatumia wazazi wako, hmm? Alafu wanakwambia oh, sijui 30K haitoshi. So guys, please be wise and please save wisely and invest wisely. Don't just save, don't just invest, just save, invest na usomeshe watoto wako. Usiangalie ati bwanako anafanya nini sijui nini. If you are in a position kusomesha watoto, bado hiyo ni investment. Juu hao watoto utawasomesha ni wako, na at the end of the day hao watoto ndio watakusaidia. So guys, please, in case you're new to our channel, I urge you to subscribe, like, share and turn on the notification bell. Kitu ingine, kama utanunua kitu mpya, to avoid watu kukusumbua pale kwa airport, please toa hiyo carton, uweke hiyo kitu mahali, uweke hiyo kitu mahali penye unaweza tupa hiyo carton, ama unaweza kunja carton vizuri kama uko na kilo enough kilos. Sorry, uikunje mahali maybe kama ilikuwa gift ya mtu, uweke tu kwa manguo, uchanganye na manguo. Kama ni simu maybe umebuyia mtu, utatoa carton, carton utaweka mahali pengine, simu si utabeba nini hapa. Kama ni laptop, laptop huwezi lipishwa. Kama hii yangu mimi sikulipishwa, inakuanga free. Kama ni iPad huwezi lipishwa, hizo unabebanga na hapa. Yeah. So guys, niulizeni maswali. I'm just here for you. Na niliwa promise nitawafanyia video ya best agencies in Kenya to use. Na nitawafanyia kesho. So next video itakuwa hiyo. So guys, bye bye for now.